Basi ndugu wapendwa, katika jina la Yesu, ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi jina langu ni Pastor Daniel Katumo, mhubiri wa Injili ya Yesu Kristo kutoka kanisa ambalo ni la ABC Kamwanyani, Kathiani Subpastorate, Mitaboni Pastorate. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya kibali cha kuwa hai siku ya leo. Bwana kunipa uwezo na mamlaka ya kuendelea kuwa mwanae, kwa sababu alinikomboa kutokana na dhambi na mambo yote niliyokuwa nimetenda kinyume na mapenzi yake. Kwa hivyo nakukaribisha siku ya leo katika huu ujumbe wa Bwana wa Yesu Kristo. Ndiposa tukaweze kuanza, ningependa tukaombe kwanza. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunaliabudu jina lako, tunasema ni asante Mfalme. Baba Bwana, umetuonekania, umetuinua, mapenzi yako Bwana yametimia juu ya maisha yetu katika jina la Yesu. Wakati kama huu Bwana, tumekuja mbele zako na kuinama mbele zako na kutubu kila aina yote ya dhambi tuliyotenda kinyume na mapenzi yako. Baba, tusamee, tusafishe kwa damu yako Yesu Kristo. Asante Mfalme, ni kwa sababu ya msamaha wa dhambi. So, wakati kama huu Bwana, siku ya leo, Mfalme wa Israeli, asubuhi kama hii ya leo Baba, ninakuomba ni kwa sababu ya huyu mtazamaji ambaye ananitazama siku ya leo, akaweze kupokea huu ujumbe kwa njia ambayo inastahili Mfalme. Baba, wale hawajaokolewa, Baba wa Israeli, wakaokolewa kupitia kwa ile damu katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme kwa sababu utaenda kutawala kutoka mwanzo hadi mwisho Mfalme. Neema zako na rehema zako Bwana zikatawale juu ya maisha yetu. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumekuomba na pia kushukuru. Amina. Amina. Basi siku ya leo ni siku ambayo ni kuu, siku ya Jumapili, siku ambayo kila mmoja anaenda mbele za Bwana, anainama mbele za Bwana, anamwabudu Mungu wake. Kwa wale ambao ni Wakristo, natumaini ya kwamba Mungu yuko pamoja nanyi na anaendelea kuwashika mkono na nguvu za Bwana sitaendelea kuandamana pamoja nawe katika jina la Yesu. Hivyo basi ningependa kukaribisha katika ujumbe wa siku ya leo ili tukaweze kubarikiwa, tukaweze kulisifu jina la Bwana pamoja, tukaweze kumuinua Mungu wetu tukijua ya kwamba huu ni wakati ambao tunaelekea wakati wa Pasaka, wakati tunasherehekea siku Kristo wetu aliyeshikwa, akateswa, akasulubishwa pale msalabani, vile vile akaweza kuangikwa msalabani kwa ajili yangu na wewe tupate ukombozi wa maisha yetu. Vile vile tukaweza kupokea msamaha wa dhambi ndani ya maisha yetu. Kwa hivyo ningependa tukaweze kuangalia Injili ya Mungu katika kitabu cha Mithali, kifungu ni cha 11 mstari ule wa 8 na wa 9. Mstari wa 8 na wa 9 tutamalizia na mstari ule wa 10. Katika jina la Yesu Kristo nitasoma. Mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu mwovu ataingia badala yake. Aliyemcha Mungu humpoteza jirani yake kwa kinywa chake, bali mwenye haki atawapona kwa maarifa. Mwenye haki wasitawipo mji ufurahi, waovu waangamiapo watu hupiga kelele. Basi hili ndilo neno la Mungu iliyonenwa na mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Solomoni. Na Solomoni kwa ule werevu aliyekuwa amepewa na Mungu, Alikuwa anaongea mambo mengi kwa njia ya mithali. Na kwa hivyo hapa tunaonelea ya kwamba juu ya mtu aliye haki ataokolewa kwa dhiki. Vile vile mtu mwovu ataingia badala yake. Tukitazama kwa mtazamo mzuri jinsi Yesu Kristo alivyokuja katika ulimwengu huu, aliweza kuwa mwenye haki. Vile vile akaweza kupatana na dhiki kuu ndani ya maisha yake akiwa katika ulimwengu. Lakini ningependa kuongea na huyu mtu ambaye ni mwovu. Kila mara mtu mwovu anazidi na kutenda uovu, na mwenye haki anaendelea na kutenda haki. Ndipo Biblia, maandiko matakatifu ya Mungu, imeweza kusema na mtu mwovu ataingia badala yake katika yale maisha. Ukiangalia mtu mwenye haki kila mara anaenenda kwa njia ambazo zinampendeza Mungu, njia ambazo zinapendeza binadamu, njia ambazo zinapendeza wachungaji wale wengine, kwa sababu yeye ni mwenye haki na mwenye haki ataishi kwa haki peke yake. Tukiangalia vizuri kwa mtazamo mwema, Yesu Kristo aliweza kuja katika ulimwengu huu ili kutafuta aliyepotea, aliyekaa katika maisha ya kumwacha Mungu. Yesu Kristo akaweza kumtafuta huyu Mungu mtu na akamrudisha katika ile heshima ya Mungu na makao mazuri ya Mungu. Lakini wengine hawakukubali, hawakumsadiki huyu Yesu Kristo. Ndipo mstari wa 8 umesema ya kwamba asiyemcha Mungu hupoteza jirani yake kwa kinywa chake. Yule ambaye amchi Mungu, yule ambaye amuogopi Mungu atampoteza yule jirani yake. Ukiangalia watu wengi siku hizi wameingia katika mambo ambayo hayampendezi Mungu, wameingia katika mambo ambayo ni ya kupotosa wengine, majirani wao. Unaambiwa ya kwamba twende kwa muombaji ili ukaweze kuonewa mambo yako, lakini wacha nikwambie, yule ambaye anaweza kuona mambo yako tu, tuko naye mmoja ambaye ni Yesu Kristo, Mwokozi wa maisha yetu. Wacha kudanganywa na watu. Kifagio haiwezi kukuondolea shida zako. Wacha kudanganywa na watu. Mambo ya anointing haiwezi ikakuondolea dhambi zako na matatizo yako. Kimbilia tu kwa huyu Yesu, kimbilia tu kwa huyu mfalme aliye peke yake ndiye rafiki yako. Na ndio nakwambia siku ya leo, bali wenye haki watapona kwa maarifa. Wale ambao ni wenye haki, wale ambao ni wa kumcha Mungu, wale ambao ni wa kumtegemea Mungu, wataishi katika maarifa ya kiungu, wataishi katika maarifa ya Mungu peke yake, bali si maarifa ya ulimwengu huu. Ulimwengu unaisha, mambo yote itaisha, lakini waliomcha Mungu watakaa katika haki ya Mungu peke yao. Ndio wakati kama huu Biblia imesimulia ya kwamba wenye haki wasitipo mji hufurahia, waovu waangamiapo watu hupiga kelele. Kila mara waovu wanaangamia, waovu wanapiga kelele, wakikaa maisha ya kuangalia, wakikaa maisha ya kuona mambo mazuri ya ulimwengu huu. Na kuambia ya kwamba siku ya leo wawa watu wataangamia siku moja. Hawa watu watakaa katika hali mbaya kwa sababu wamemkataa Mungu, wamekataa huyu Mungu kuwa rafiki yao, wamekataa huyu Yesu kuwa rafiki yao. Tukiendelea na kuangalia wakati na siku ambazo zinakuja, mwezi wa 4 tunatazamia kukombolewa kwa wanadamu. Tunatazamia watu wa Mungu kuja mbele za Bwana na kuinama mbele za Bwana na kusema ya kwamba huyu ndiye Kristo, huyu ndiye mfalme, huyu ndiye mwana wa Mungu ambaye amekuwa rafiki yetu, ambaye amekuwa Msalabani, aliyedhihakiwa, huyu anayetemewa mate, huyu aliyepigwa mcheledi, ndiye mfalme amekuwa rafiki yetu. Yesu Kristo anastahili kuwa rafiki yako. Ndugu mpendwa, kaa katika maisha ya kumpendeza huyu Mungu, kwa sababu ukikaa katika maisha ya wale waovu, maisha yao itaendelea kuwa mabaya. Ukiangalia kana mtu mwenye haki, maisha yako itaendelea kuwa ya mwenye haki, na mwenye haki kila mara umcha Mungu wake, na mwenye haki kila mara anamtegemea Mungu wake, na mwenye haki kila mara anakaa maisha ya kukaa katika maisha ya kiungu wakati kama huu. Ndio nakwambia ya kwamba siku ya leo Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu anaweza kukutendea. Bora tu uwe rafiki na yeye, bora tu ukae na yeye, bora tu umtegemee huyu Mungu tu peke yake. Rafiki na huyu Mungu, naye huyu Mungu atakuondoa pale chini, atakuweka mahali palioinuliwa, hata utakula na wafalme ukikaa maisha ya kumtegemea Mungu. Ndipo Biblia inasema waovu waangamiapo watu hupiga kelele. Waovu wakiangamia hupiga kelele kila mara. Na watu wa Mungu, ukiwa mahali ambapo unanitazama, ukiwa mahali ambapo unakaa, ukinitazama tu vizuri, ona Mungu ndani yangu. Nikikuona nione Mungu ndani yako. Mungu akiwa rafiki wa ulimwengu huu, Mungu akiwa rafiki wa kanisa, Mungu akiwa rafiki wa nchi, bila shaka tutakaa watu wenye haki na tutamtegemea Mungu, na huyu Mungu atakaa ndani yetu kila mara na kila wakati. Waovu wameingia katika dunia hii, hata wachungaji wameingia katika dunia hii, wanawadanganya watu. Lakini wacha nikwambie, Biblia inatuambia ya kwamba tusidanganyike, tuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Biblia inatuambia ya kwamba katika ulimwengu huu, katika kitabu cha Mathayo 24 inatuambia kwamba wakati mmoja Yesu Kristo alipokuwa akitembea, aliwaambia manabii watakuja wengi, watu watakuja na mtapotezwa na watu wengi. Ndio nakwambia siku ya leo, there is power in the cross. Kuna nguvu katika msalaba, kuna nguvu katika msalaba, katika jina la Yesu. Mpenzi ndugu msikilizaji, wacha nikwambie siku ya leo, mimi nimekaa katika maisha ya kumtegemea Mungu na nimeona Mungu akitenda mambo ya ajabu ndani ya maisha yako. Pia na wewe unastahili kukaa maisha kama yale yale. Wacha tuangalie katika kitabu kingine, kitabu cha Mathayo, Luka Mtakatifu 23. Luka Mtakatifu kifungu cha 23 mstari ule wa 12. Biblia inasema, basi siku ile ile Herodi na Pilato walipatana kwa urafiki, kwa maana hapo kwanza walikuwa na uadui wao kwa wao. Tazama vizuri. Wakati Yesu Kristo alipokuwa ameshikwa, mara alikuwa anapelekwa kwa Pilato, mara alikuwa anapelekwa kwa Herode, mara alikuwa anapelekwa huku na kule. Lakini wakati ukafika, Biblia inasema Herode na Pilato walikuwa maadui hapo mbeleni. Biblia inasema Herode na Pilato walikuwa hawapatani pale mwanzoni, lakini siku ikaweza kufika, mara Yesu Kristo anapelekwa kwa Pilato. Pilato anasema mara arudishwe kwa Herode. Hapo paka kuwa na wakaanza kukaribiana, wakaanza kuwa mahali pamoja, wakaanza kuwa na ushirikiano, kwa sababu Yesu alikuja kupatanisha waliokuwa wamekosana, alikuja kuwapatanisha watu waliokuwa wamekaa mbali, alikuja kuwapatanisha. Ndio nakwambia siku ya leo, kama Yesu Kristo ndiye mpatanishi mkubwa, lazima pia na wewe uwe Umepatana na rafiki yako, uwe umepatana na pia jirani yako, hata watu wa kwenyu pale area ya kwenyu mwe mnapatana. Nashangaa sana mtu anachukia his brother yake anamchukia, mtu anachukia sister yake, mtu anachukia baba yake, hata mtu anachukia mama yake, hata mtu anachukia bibi yake, hata mtu anachukia bwana yake. Na lakini Yesu alikuja ili tukaweze kuwa na uzima na tena uzima wa milele. Tazama, hawa wawili walikuwa hawapatani, walikuwa wanakaa maisha mabaya, lakini kwa sababu mara Yesu kupelekwa pale na yule mwingine anasema apelekwe kule, hapo ndipo walikuwa na ushirika tana. Hivyo basi ningependa kukuambia siku ya leo, kuna haja yako, kuna haja yangu mimi mwenyewe, kuna haja ya kukaa maisha mazuri, maisha ya kupendana kama watu wa Mungu. Tazama, huu urafiki ulianza kitambo, ulianza kutoka kule mbinguni ukashuka mpaka hapa chini, ili mimi na wewe tukaweze kupatanishwa kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Usipotoshwe, usikimbilie manabii, usikimbilie watu wa uongo, usikimbie mahali ambapo hapastahili. Nakwambia, kimbia kwa Yesu, kimbia pale msalabani, kuwa rafiki mwema na Yesu. Yesu atakuacha. Watu wengine wa ulimwengu marafiki zako watakuacha, lakini rafiki mkubwa ambaye ni Yesu Kristo hatakuacha kamwe. Atakaa pamoja na wewe, hatakushughulikia matatizo yako na shida zako zote zinamalizwa kupitia kwa ile damu ya Yesu Kristo, damu iliyo na uwezo, damu iliyo na uhai, damu inayookoa, damu inayofanya mambo mazuri na mambo makuu ndani ya maisha yako. Ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, ukiwa hapo ulipo, hata kama hujaenda kanisa siku ya leo, ninaamini ya kwamba ili neno la Bwana linaendelea kukubariki ukiwa mahali ulipo, ukiwa mahali ambapo unakaa. Najua ya kwamba Yesu atakuwa rafiki wako wa karibu. Yesu ataendelea kuwa tegemeo lako la karibu kila mara na kila siku, kama maisha ya kumpendeza Mungu, kama maisha ya kukaa, ya kuwa na Kristo pamoja nawe katika maisha yako. Hivyo basi, ile ingine nikipenda kukuambia siku ya leo, Yesu akiwa rafiki yako, utaomba chochote kwa jina lake Yesu na utakipata. Ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Inamaanisha kile chochote ambacho tunahitaji mbele za Bwana, mbele za Muumba wetu, mbele za Mfalme, bila shaka anatupa kama watoto wake, anatupatia kama wana wake, anatupatia kama watu wake, kwa sababu sisi ni wanao. Tazama uone Yesu Kristo vile alikuwa na rafiki na Mungu wake ambaye ni Baba. Katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu kifungu kile cha 26 kuanzia mstari wa 36, Yesu Kristo alienda pale katika bustani iitwayo Gethsemane. Wacha tusome pamoja nawe. Ukiwa nyumbani, fungua Biblia yako, kitabu cha Mathayo Mtakatifu kifungu cha 26 mstari ule wa 36, tukitelemka kidogo. Biblia linasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho ina radhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Basi tazama vizuri, watu wa Mungu, mahali ambapo Yesu aliweza kuenenda, mahali ambapo ni pale tu Gethsemane, katika bustani. Biblia inatuambia kwamba hakuenda peke yake, aliwachukua wale wanafunzi wake, wale ambao walikuwa ni 11, akaenda pamoja nao kule bustanini kuomba. Vile alivyoenda nao, aliwaacha mahali, akawaambia, kaeni hapa, mkaeni hapa na muombe pamoja nami, ili msije mkaingia majaribuni. Akawachukua wana wa Zebedi pamoja na Petro, akaenda pamoja nao hao kule mbele kidogo, wale ambao walikuwa ni wana wa Zebedayo, akaenda pamoja na wao ili akaombe. Lakini vile vile alienda na akawaacha wale na akaenda pale kidogo. Biblia inatuambia ya kwamba alianguka akaomba, akamwomba Mungu na akamwambia ya kwamba ikiwezekana hiki kikombe kiniepuke, kwa sababu Yesu Kristo alikuwa anajua tu ako na rafiki mmoja ambaye ni baba yake aliye mbinguni, na huyu baba yake hatamwacha hata maishani mwake akiwa katika ulimwengu huu, neno lake na jina lake likaweze kukataliwa akiwa katika ulimwengu huu. Lakini ningependa kukuambia ndugu msikilizaji, siku ya leo, huyu Yesu Kristo hakukosa matumaini. Alijikaza akawa na matumaini ya kwamba hata shida hizi vita, hata ikiwa namna gani, hataenda kushinda hizi vita, kwa sababu sisi kama watu tumekosa rafiki mkubwa ambaye ni Yesu Kristo. Rafiki mkubwa ni Yesu Kristo, na Yesu Kristo alikuwa na urafiki mkubwa pamoja na Mungu wake ambaye ni Baba. Ijapokuwa alikuwa ametoka mbinguni na alikuwa Mungu tu yeye pia, lakini alikuwa anajua tu mbinguni kunaye Baba aliyemtuma katika ulimwengu huu ili akaokoe watu. Lakini wakati kama huu, mara nyingi tukipata na matatizo, tunaenda kutafuta marafiki, tunaenda kutafuta manabii, tunaenda kutabiriwa jinsi mambo yatakavyokuwa juu ya maisha yetu. Lakini siku ya leo ningependa kukuambia kwamba siri ni maombi. Yesu Kristo alienda pale bustanini Gethsemane, akawaacha wanafunzi, akaenda peke yake, akaanguka chini na akaomba, akasema, Bwana, hiki kikombe kiniepuke jinsi utakavyo, lakini si jinsi nitakavyo mimi mwenyewe, kwa sababu mimi bila wewe sitaweza. Mimi bila huyu Yesu sitaweza. Matatizo yananikujia, Matatizo yanakukujia, shida zinakukujia, mambo inakukujia katika familia yako, lakini badala ya mwite huyu Yesu, ukimwita huyu Yesu anakukomboa, ukimwita huyu Yesu anakuokoa, ukimwita huyu Yesu anakuondolea shida zote na matatizo yote ulionayo katika maisha yako. Ndio nakwambia siku ya leo, kuwa na rafiki ambaye ni Yesu Kristo, rafiki wako mkubwa, rafiki ambaye ukimwambia mambo yako, bila shaka ataambia mtu mwingine, hataenda kustadi na mtu mwingine, ataenda kuchambua na mtu mwingine. Huyu tu Yesu ndiye anayekuwezesha, huyu Yesu ndiye anayekutetea, huyu Yesu ndiye anayekuambia mambo yako yote. Bwana Yesu na asifiwe. Lakini ukitiangalia tu na mtazamo mzuri, unaona hata kama Yesu alienda kuomba, hakuenda peke yake. Mara nyingine unastahili kwenda mahali na rafiki yako ambaye atakusaidia katika hali ya kuomba. Ukianza kusinzia, rafiki yako anakuamsha. Hawa wanafunzi walienda na Yesu kama marafiki, lakini mara kwa mara Yesu alikuwa anawaamkua. Yesu Kristo alikuwa anawaambia, hamukukesha hata saa moja pamoja nami, lakini mliweza kuingia na kulala na kuwa katika maisha ya kupumzika. Shetani atawaingia, shetani atawaingiza katika majaribu. Akawaambia, amkeni na muombe ili msije mkaingia majaribuni. Ndugu dada wapendwa, nawaambia siku ya leo, kuna haja ya kuwa na rafiki ambaye anaweza kukusaidia katika shida zako, ambaye anaweza kukusaidia katika kuomba, ambaye anaweza kukupatia mawazo yake na mnajadiliana kama watu wa ukoo mmoja, kama watu waliokoka. Rafiki ambaye atatoa siri zako nje, rafiki ambaye atakushika mkono, rafiki ambaye utaandamana pamoja naye katika shida zako ambazo uko nazo, na pale mbeleni utapata majibu ya maombi yako mkishikana mikono kama ndugu na dada katika jina la Yesu. Tazama uone mstari ule wa 40. Biblia inasema akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Hili ndio swali, na swali linaulizwa Petro, mbona hamkukesha pamoja nami? Hamkukaa pamoja nami hata saa moja? Hata saa moja alikuisha. Hamkukaa pamoja nami, hamkuomba pamoja nami, hamkunisaidia katika hii hali. Biblia imetuambia kwamba roho ya Yesu Kristo ilihuzunika sana kwa sababu ya yale mapito aliyoyaangalia mbeleni, yale mapito ambaye aliweza kuyapitia. Hata wanafunzi wake hawakuweza kumsaidia hata saa moja waombe pamoja naye, hawakuweza kukaa pamoja naye na kuomba. Akawamuuliza Petro, mbona hamukukesha pamoja nami? Hamukumaliza hata lisali moja mkaombe pamoja nami? Ndipo akawaambia, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Roho inahitaji, lakini mwili unakataa. Mara nyingi moyo wako na mwili wako unakataa jambo. Roho ikikataa, mwili unakataa. Lakini hapa Yesu Kristo anataka Mungu akamtie nguvu. Anataka nguvu za Bwana zikamshukie, nguvu za Mungu zikamshukie, mapenzi ya Mungu ikamshukie. Biblia imesema roho inataka, lakini mwili hauna nguvu. Mwili hauwezi ukaendelea na mbele. Kuna shida ndani yako.
Kuna shida ndani ya maisha yako, roho yako inakataa, lakini mwili hauwezi. Unataka jawabu ya maisha, lakini hauwezi ukakimbilia mbele za Bwana na ukamwomba. Haja yako tu ni kwenda kuambia mchungaji niombee. Haja yako ni kwenda na kuambia nabii niombee. Lakini kuna haja yako mwenyewe kuja mbele za Bwana, kujioji na kuoji moyo wako na kuanguka mbele za Bwana na kumlilia Mungu, na ukimulilia huyu Mungu, naye Mungu anaona machozi yako, kwa sababu Mungu ndiye rafiki wetu wa karibu. Mungu ndiye rafiki wetu wa karibu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tazama uone mstari wa 42. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa, mapenzi yako na yatimie. Mapenzi yako na yatimizwe. Tazama, Yesu Kristo hakufa moyo. Yesu Kristo aliendelea na kuomba. Ijawapo matatizo na shida zinakusonga, usife moyo. Usiache huyu Mungu, usiache ufalme wa Bwana, usiache kumwomba Mungu. Ingawaje mambo ni mazito yanakujia binadamu, hata kuomba hawezi, hata kwenda mbele za Bwana hawezi. Hapo ndipo unahitaji rafiki, hapo ndipo unahitaji mtu mwingine akushike mkono uendelee mbele, akushike mkono uendelee na kulitukuza jina la Bwana na uone mambo yako yametimizwa. Biblia limeongea tu na ikatuambia Yesu Kristo alisema mapenzi yako yatimizwe jinsi huyu Baba atakavyo, lakini si jinsi huyu, si mapenzi yake mwenyewe, lakini yatimizwe. Hata kama uko wapi, ndugu msikilizaji, hata kama unakaa wapi, hata kama unaabudu wapi, uko naye rafiki mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Binadamu atakupeleka mahali, lakini Yesu Kristo ndiye anatupeleka mahali ambapo tunataka kwenda, mahali ambapo ni pazuri, mahali ambapo tutafarijiwa baada ya kuondolewa tatizo na mambo ya ulimwengu huu. Tutaenda mahali pengine. Ngojea tu, tunangojea Yesu Kristo wakati wa kuteswa, kusulubishwa na kufa kwake. Mwezi huu kisha, bila shaka tutaenda kukaa mahali pamoja, tutaenda kuabudu Mungu, tutaenda kumshujudia huyu Mungu, tutaenda kusema hakika Bwana unatujali. Haya matatizo yote uliyopitia, umepitia kwa sababu ya kutuonyesha urafiki wetu na wewe, pia kutuleta karibu pamoja na Mungu wetu ambaye ni muumba aliyetupenda tena zaidi. Tunakumbuka kufa na kuteswa kwa Bwana Yesu Kristo pale msalabani. Hapo ndipo watu wa Mungu tunastahili kuangalia nyuma, mahali tumetoka, mahali tumefika, na tuseme ya kwamba huyu Mungu ametutendea mambo ya ajabu, huyu Mungu ametutendea mambo ya ukweli, huyu Mungu ameweza kutuinua. Kama anaweza kumpeana Yesu Kristo kama mwanaye wa kipekee afe juu ya maisha yetu, kwa kweli huyu Mungu anatupenda. Huyu Mungu amekuwa rafiki wetu wa karibu, na nguvu za Bwana zinaandamana pamoja nasi. Ukitazama msalaba utaona nguvu za Bwana. Ukitazama msalabani utapokea uponyaji. Ukitazama msalabani mambo na matatizo yako itaisha. Ukitazama msalabani utapata wokovu tele tele kutokana na msalaba. Yale mateso Yesu aliyepata msalabani ni dhihirisho ya kwamba tumepata wokovu kupitia kwa njia ya msalaba. Bwana Yesu na asifiwe. Wapenzi, ndugu, dada, katika jina la Yesu, maisha yetu yakabadilishwe, Maisha yetu yakawe mapya, maisha yetu yakakue watu wengine, tufanywe kiumbe kipya kila mara, jinsi mtumishi wa Mungu Pauli alivyosema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, tufanywe weupe, tufanywe safi, tuoshwe dhambi zetu zioshwe na hii damu, ulimwengu wote upate wokovu, nchi yote ya Kenya tupate ukombozi kupitia kwa damu ya Yesu. Tuunganishwe, tuwe ndugu na dada, tuache kupigana kwa sababu Yesu amekuja kama mpatanishi wa binadamu na mbingu, wa binadamu na Mungu ambaye ni Baba wetu, amekuja kutupatanisha. Wapendwa ndugu, najua ya kwamba Baba ametubariki, Baba atatuinua, Mungu atapatana na haja zako, Mungu ataenda kutenda mambo ya ajabu juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Naamini ya kwamba mapenzi ya Bwana, mapenzi ya Mungu yataenda kutendeka juu ya maisha yako. Usikawie, usikae mahali pale, useme tu Bwana atanisaidia. Chukua hatua ya kwenda mbele za Bwana. Chukua hatua uende katika nyumba la Bwana. Chukua hatua uende mbele ya madhabahu. Chukua hatua uende ukamwambia Mungu wako, ni asante kwa sababu umenijalia, ni asante kwa sababu umeniokoa, ni asante kwa sababu umetenda mambo ya ajabu ndani ya maisha yangu. Na hivyo basi nikijua ya kwamba yote tisa Mungu ataenda kutenda kulingana na mapenzi yake, jinsi Yesu Kristo alivyosema pale pale Gethsemane, na mapenzi yako yatimizwe jinsi utakavyo, si jinsi nitakavyo mimi kama mtu. Hivyo basi barikiwa sana, nikiamini ya kwamba tumebarikiwa pamoja, tutaendelea na kubarikiwa hadi siku lingine. Bwana akuwe pamoja nawe, na tena Mungu akusaidie na kuokoe kupitia kwa ile damu. Ningependa kuomba na huyu mtu ambaye amesema ya kwamba siku ya leo ningependa kuokoka katika jina la Yesu aliye hai, Bwana akakuokoe. Ningependa kuomba na huyu mtu ambaye amepatana shida na matatizo ya ulimwengu. Najua ya kwamba Yesu akiwa rafiki yako, bila shaka mambo yako itaenda kubadilika. Amini tu, songea mbele za Bwana, amini tu, mbia Mungu, sasa nimekuja mbele zako, nimesarenda mbele zako Baba, niokoe Baba, niondolee shida na matatizo niliyo nayo. Naye huyu Yesu atakujalia, huyu Yesu atakuokoa, huyu Yesu atakuondolea mambo ya familia. Na katika jina la Yesu ninaamini ya kwamba tumebarikiwa na Mungu ataenda kutenda. Na tuombe kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru mara tena Mfalme, na kusema wewe ni Mfalme na Mungu wetu. Jehova na Baba wetu wa mbinguni, neno lako tumelisikia ya kwamba tunataka kutafuta rafiki wa kweli, rafiki ambaye anatusaidia katika maisha haya, rafiki ambaye Baba tukimuhitaji anakuja, rafiki ambaye Mfalme wa Israeli tukimuita anaweza kutusaidia katika hali. Jehova Mungu wetu, tukitazama na mtazamo mzuri tunaona ya kwamba Yesu Kristo ndiye rafiki mkuu juu ya maisha yetu. Mwana wa Mungu, siku kama hii ya leo, ambaye kila mmoja aliweza kutazama hiki kipindi, Baba, na haya maumbile, naamini ya kwamba utaenda kumbariki, utaenda kumuinua na mapenzi yako itaenda kutimia ndani ya maisha yake katika jina la Yesu. Kunao wengine Mfalme wa Israeli ambao Baba hawakuokolewa, wangependa kuokolewa siku ya leo Mfalme, na waombea wokovu katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, ili ukaweze kuwatendea mambo ya ajabu. Kunao wengine ambao Baba wametubu mbele zako, Mfalme wa Israeli, wasamee, watakase kwa damu yako Yesu Kristo.
Na wengine mfalme wanataka kuondolewa matatizo ya mwana wa Mungu. Najua ya kwamba uko na uwezo, uko na mamlaka yote. Mwana wa Mungu, atendee mema katika jina la Yesu. Yesu mfalme, ninakuomba ili ukaweze kubariki watu wako walionipa hiki kibali cha kuwa mahali hapa katika siku ya leo, katika hii habari njema mfalme wa Israeli iliyopepea katika runinga hii. Ninaamini ya kwamba imefikia roho hii kwa nguvu zako na kwa upendo mkuu. Mwana wa Mungu, ondolea watu wako matatizo na shida zote na wabarikiwe kupitia kwa hii neno lako. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumekuomba na pia kuamini. Amina. Amina.